Naam, mtazamaji wangu, imewadia wakati mwingine tena, na kama ilivyo ada, tuko hapa kwa ajili ya kuitangaza Injili ya Bwana wetu Yesu Kristo, lakini muhimu zaidi ni kutaka kuelewa zaidi neno la Bwana. Hii ni Hope TV Kenya, tunasema look and live, na hiki ni kipindi chako cha Yesu Ndiye Njia, kipindi ambacho kinakuletea huu mjadala ambao unatusaidia kutafakari neno la Mungu, si kwa kulisikia tu, bali kama Waberea kwa kurudi na kulichambua ili liwe la faida kwetu na hata kwa majirani zetu. Kwa hivyo jioni hii ni mimi wako Mwalimu Zablon Nyonje, na pamoja nami leo niko na walimu wenza ambao ni wawili ambao tutakuwa tukipeleka nao somo la leo, na kwa muda ambao si mrefu nitawaleta kwako. Lakini kabla niweze kuwaleta kwako, hebu tuamini na tuombe ili tumweke Mungu wetu mbele. Na tuamini. Baba wetu, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru kwa sababu umekuwa mwema kwetu. Umetupa nguvu mpya, umetupa afya, umetupa ushindi, na zaidi kila siku unatupa mwelekeo, ni wapi tukanyage na ni wapi tusikanyage. Hivyo basi sifa zote na shukrani tunarejesha kwako. Tunapoanza hiki kipindi, tunaomba utushike mkono, utuongoze, utupee mawazo ambao yanaonyesha utukufu wako, utupee maneno ambao yatatujenga sisi na yajenge huyu ambaye anatutazama, na utukufu wote uweze kukurudia. Naomba haya machache katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, na sote tuseme amina.
Amen. Amen.
Naam, mtazamaji wangu, kama vile nilivyosema nitakuletea walimu wa leo, lakini ili tu nikupatie ufahamu wa kile ambacho tutakuwa tukifanya leo ni kwamba kwa muda wa siku chache ambazo zimepita tumekuwa tukiangalia Bwana wetu Yesu Kristo jinsi ambavyo amenenewa katika maandiko matakatifu ya Biblia, na vile vile jinsi vile Isa bin Mariam ambaye anakisiwa kwamba ndio Bwana wetu Yesu Kristo vile amenenewa katika kitabu cha Qur'ani. Kwa hivyo leo au jioni hii tunaenda kuongea kuhusu utume wake. Je, utume wake kwa mjibu wa Qur'ani ulikuwa vipi? Na kwa mjibu wa Biblia utume wake ukoje? Na mbona kuwe na utatanishi kati au mbona kukuwe na habari kidogo tofauti ndani ya Qur'ani na ndani ya Biblia? Kumbuka kuna swali tulijiuliza hapa ya kwamba kama sisi wote tunamwamini Mungu mmoja, tunaamini katika mitume wa Mungu, mbona basi imani zetu zinakaa tofauti? Lazima kuna sababu, na hiyo sababu ndio tunataka tujue. Kwa hivyo pasipo kupoteza wakati mwingi, tunaongea kuhusu utume wa Bwana wetu Yesu Kristo, na mbele yangu ninaye Mwalimu Chaka ambaye ningependa aweze kukusalimia, kisha tutaendelea mbele. Karibu sana Mwalimu Chaka.
Amen. Asante. Ndugu mtazamaji, amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja nawe. Bwana Yesu asifiwe. Natumai huu mzima wa afya, Mungu amekulinda, amekuhifadhi. Basi karibu sana kwa siku ya leo. Kama alivyotangulia kusema mwenyekiti, tunalo somo mbele yetu na tutakagua utume wa Bwana Yesu. Kwa hiyo karibu sana popote ulipo.
Naam, asante sana Mwalimu Chaka. Na pia ninaye Mwalimu Bernard Otieno ambaye pia karibu sana mwalimu weze kusalimia mtazamaji wetu.
Ya, nashukuru sana Mwalimu Zablon na pia Mwalimu Chaka. Ni miujiza kuwa hapa na Mwalimu Chaka tukiwa hivyo watatu. Ni jambo la kufurahisha sana. Kwa hivyo naamini ya kwamba tutaweza kubarikiwa. Kwa hivyo tungependa kuangalia swala hili lote kuhusiana na utume wake Yesu Kristo. Kwa hivyo leo ni mada nzuri kuhusiana na utume, kwa sababu wengi wanamjua kama mtume.
Naam. Naam, labda tuanzie hapo Mwalimu Otieno.
Yeah.
Tunaongea kuhusu utume wa Bwana wetu Yesu Kristo. Je, Bwana Yesu alikuwa mtume au ni mtumishi wa aina gani?
Okay, kulingana na maandiko, kwa sababu tayari tunauliza kulingana na maandiko kwamba alikuwa mtume au vipi, lakini mimi ningependa kusema kuwa unajua, unapotumwa kuna sehemu ambapo unatumwa. Kwa mfano, rais tuko naye Uhuru Kenyatta, yeye ni rais wa jamhuri ya nini?
ya Kenya.
Mhm.
Yeye si rais wa Marekani. Unaona? Sasa Yesu naye tunamzungumzia kama utume. Utume wake kwa mujibu wa maandiko ulikuwa ni kwa Israeli. Kwa hivyo mimi namjua kama mtume ambaye alitumwa katika nchi ya Israeli, si katika dunia yote.
Sasa hilo wazo nalitoa wapi kwamba Bwana Yesu ametumwa kwa Waisraeli? Kwa sababu gani niseme hivyo? Binafsi naamini namwamini Bwana wetu Yesu Kristo.
Yeah.
Sasa ukisema kwamba Bwana Yesu ametumwa kwa Waisraeli, unamaanisha nini? Je, mimi ni Mwisraeli? Manake naamini amekuja kwetu mwalimu.
Yeah, wewe unaamini hivyo, lakini katika maandiko unaposema wewe ni Mwisraeli, Biblia inasema kwamba kuna taifa la Israeli. Na ukiweza kuangalia zama za Yesu, taifa la Israeli lilikuwa na makabila 12, japo walitawanyika mengine wakakuwa makabila tofauti, lakini Yesu Kristo mwenyewe anashuhudia katika kitabu cha Mathayo 15:24. Naomba nisomee andiko hilo kama litawezekana, ili kwamba tukaweze kusikiliza Yesu naye anasemaje kuhusiana na masuala kama haya, kwa sababu yeye mwenyewe alishawahi kuyasema na maandiko haya yaliyosemwa ndio tunayasoma siku hii ya leo. Kwa hivyo kwenye kitabu cha Mathayo
Naam. Mathayo sura ile ya 15 aya 24 inasema, akajibu akasema, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
kwa hivyo kwa mujibu wa andiko hili, Yesu mwenyewe alimjibu yule mwanamke aliyemwendea na akamwambia si kutumwa. Unajua Yesu katika kitabu cha Mathayo 5 kuanzia 35 hadi 37 anasema kwamba ndio yako iwe ndio, la iwe la. Kwa hivyo yeye alisema hakutumwa, si kutumwa ila kwa kondoo waliopotea ya nyumba ya Israeli. Mimi na Mwalimu Zablon hatumo katika manyumba ya Israeli au makabila. Mimi na wewe tumetoka katika kabila tofauti na Israeli. Kwa hivyo Yesu anasema wazi kwamba aliweza kutumwa katika makabila 12 ya nyumba ya Israeli.
Labda tufikie hapo na nirudi kwako mtazamaji wangu, ningependa uweze kuhusika kwa hili somo kikamilifu, manake tayari unaona jinsi hoja ilivyo. Sijui wewe unayenitazama msimamo wako ni upi? Je, unamwamini Bwana wetu Yesu Kristo? Na kama unamwamini, hili wazo la kusema kwamba ametumwa tu kwa wana wa Israeli peke yao na si kwetu, kama vile Mwalimu Otieno anavyosema, sijui unalisikiaje? Ningependa nipate maoni yako kwa kututumia ujumbe mfupi katika 22232. Lakini tunapoendelea hivyo, hebu nirudi kwa Mwalimu Chaka.
Naam.
Mwalimu Chaka, Mwalimu Otieno anasema kwamba jinsi vile maandiko yanavyosema ni kwamba Bwana Yesu ametumwa kwa wana wa Israeli peke yao. Somo la kumwangalia Isa ndani ya Qur'ani na Bwana Yesu tulianza na wewe, na sijui hili na wewe utalipokeaje. Ningependa nisikie mtazamo wako. Je, ni kweli maandiko yako hivyo na tuamini hivyo ama na Qur'ani nasemaje kwa ujumla tu?
Naam, ndugu mwenyekiti, ni kwamba ukiongea na Wakristo
Mhm.
ukamwambia kwamba Bwana Yesu ni mtume, Wakristo wengi watakuwa hawaja kuelewa vizuri.
Mhm.
Yaani Mkristo afadhali useme Yesu ni mwana wa Mungu, Yesu ni Bwana na Mwokozi, Yesu ni Mungu. Vitu kama hivyo vitakuwa ni rahisi kwa mtu ambaye ni Mkristo kuelewa. Lakini maandiko ni kweli yanakiri kwamba Yesu ni mtume.
Mhm.
Ukisoma katika Waibrania sura ile ya 3 aya ya 1, Biblia inasema, kwa hiyo ndugu watakatifu wenye kushiriki mwito wa mbinguni, mtafakarini sana mtume na kuhani mkuu wa maungamo yetu Yesu.
Mhm.
Kwa hiyo kwa mujibu wa Biblia ndiyo Yesu ni mtume. Lakini sasa hoja ambayo tunaikabili siku hii ni kwamba
Mhm.
utume wa Yesu, je, unahusika na watu maalum, yani Waisraeli kama alivyopendekeza mwalimu Otieno, au unahusika na sisi pia tusiokuwa Waisraeli?
Mhm. Mhm.
Nafikiri hiyo ndio hoja ambayo yamkini tutabidi tuizungumzie.
Aha.
Sasa ukija kwa Waislamu, Waislamu wao wanasema pia na sisi tunamwamini Yesu japo tunamuita Isa.
Mhm.
Sasa hapa sijaguzia, na kama tulivyozungumza wiki iliyopita tukazungumzia masuala ya je, Isa ndio Yesu, Yesu wa Qur'ani ndio Yesu wa Biblia ni yule mmoja au sio?
Mhm. Mhm.
Lakini kiujumla Waislamu watakwambia na sisi tunamwamini Yesu na tunaamini huyu Yesu Alitumwa na Mungu kwenda kwa wana wa Israeli kama Biblia ilivyosema katika andiko ambalo mwalimu amenukuu kwamba sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Yes. Mhm.
Tukiangalia Qur'an sura ya 3 mwalimu, aya ya 49.
Naam, sura ya 3:49.
Naam.
Inasema hivyo, acha tuisome 49. Inasema, na atamfanya mtume kwa wana wa Israeli kuwaambia.
Na Mwenyezi Mungu atamfanya Isa kuwa ni mtume kwa wana wa Israeli.
Inaendelea kusema, nimekujieni na hoja kutoka kwa Mola wenu ya kwamba nakuumbieni katika udongo kama sura ya ndege, kisha nampuliza mara na kuwa ndege kwa idhini ya Mwenyezi Mungu.
Inatosha. Kwa hiyo kuna aya hii inaonyesha ishara na miujiza mingi ambayo Isa Masihi, Isa mwana wa Mariam alizifanya kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Lakini kikubwa inaonyesha kwamba Mungu alimtuma ama alimfanya ni mtume kwa Bani Israeli, yani kwa wana wa Israeli. Na hata huyu Isa alipotabiri, Biblia Qur'ani inazungumzia swala hilo hilo katika sura ya 61, Mwalimu Bernard kama utakuwa umeipata, aya 6.
61 aya 6 inasema hivi katika Qur'ani 61 aya 6, hivi ndivyo Qur'ani inavyosema kwamba nawakumbusha aliposema Isa bin Maryam kuambia Mayahudi, enyi wana wa Israeli, mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu, nisadikishaye yaliyokuwa kabla yangu katika Torati na kutoa habari njema ya mtume atakayekuja nyuma yangu ambaye jina lake litakuwa Ahmad Muhammad, na maana ya majina mawili yote haya ni mmoja.
Naam.
Maana yake Mwenyezi Mungu, au maana yake mwenye kushukuriwa kwa maneno yake mazuri na vitendo vyake vizuri na kila chake, kwani vyake vyote ni vizuri. Lakini alipowajia kwa hoja.
Panatosha.
Naam.
Kwa hiyo kimsingi Qur'ani inasema Isa amewajia Wayahudi akawaambia, enyi wana wa Israeli, mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu ninayesadikisha yaliyokuwa kabla yangu, lakini pia natoa habari njema ya mtume atakayekuja. Hasa baadaye tutakuja kuangalia huyu mtume kwa mujibu wa Qur'ani ni nani. Lakini kimsingi kwa mujibu wa Waislamu wengi, mtume atakayekuja baadaye na kuwa ni utume wake utahusika na watu wa ulimwengu mzima ni Muhammad. Lakini Yesu yeye alitumwa maalum kwa wana wa Israeli. Sasa Waislamu hawakufikia hapo, wanajenga hoja zao kupitia kwa Biblia. Kwa hiyo wanatoa andiko kama alivyotoa mwalimu Bernard kwamba unaona hapa inaonyesha Yesu amekiri kwamba yeye alitumwa kwa wana wa Israeli,
Kwa hivyo wanatumia Biblia sasa kuthibitisha maneno ya Qur'an.
yani kuunga mkono maneno ya Qur'ani kwamba Yesu ametumwa kwa wana wa Israeli.
Aha.
Na andiko kubwa ni hilo ambalo mwalimu ameshalisoma tayari kwenye Mathayo 15:24 ambapo Yesu mwenyewe amekiri akasema, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Kumbuka yule mwanamke aliyemwendea ni mwanamke Mkananayo. Biblia inasema mwanamke Mkananayo wa mipaka ile.
Lakini mwalimu, kabla ufike hapo,
Naam.
nafikiri kwamba umetoa aya katika Qur'an na ikasema Bwana Yesu alisema wazi kwamba sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea nyumba ya Israeli, yani kwa mujibu wa Biblia. Lakini kwa Qur'ani Isa alisema, aliwaambia Waisraeli kwamba mimi ni mtume Mwenyezi Mungu kwenu.
Kwenu
Unaona? Sasa alipoambia vile, tayari Injili ilikuwa imeshaandikwa na Yesu alisema vizuri wazi kwamba mimi sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea ya nyumba ya nini? Ya Israeli.
ya Israeli.
Aha.
Unaona? Kwa hivyo hapa tunafuata maneno ya Bwana Yesu. Hapa Bwana Yesu anasema hakutumwa ila kwa kondoo waliopotea ya nyumba ya Israeli. Naye Qur'an inakuja kusadikisha kwamba kunaye Isa ambaye aliwaambia wana wa Israeli kuwa yeye ni mtumwa Mwenyezi Mungu kwao. Unakumbuka Biblia inasema kwamba mashahidi wawili ukipelekwa mahakama, mashahidi huo utakubalika. Kwa sababu gani? Kunaye mashahidi. Kwa hivyo shahidi la kwanza ama shahidi wa kwanza anasema alitumwa kwa kondoo waliopotea nyumba ya Israeli ambaye ni Bwana Yesu. Muhammad anakuja kushuhudia akisema ya kwamba huyo Yesu huyo Isa aliwaambia Israeli, mimi ni mtume Mwenyezi Mungu kwenu.
Sasa aha.
Sasa sikiliza, kando na mambo hayo pia Bwana Yesu Kristo kuna mambo aliyasema katika Biblia ambayo inazidi bado kupigilia msumari kwamba yeye hakutumwa katika dunia yote. Kwa mujibu wa Mathayo 15, naomba usomee andiko hilo mwalimu wangu.
Mathayo 15 inasema hivi, Au thenashara Yesu aliwatuma akawaagiza akisema, katika njia ya mataifa msiende, wala katika mji wowote wa Wasamaria msiingie. Afadhali shikeni njia kuwaendea kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Sasa mwalimu wangu au walimu wangu, nakuta hapa Bwana Yesu Kristo baada kuja pale anapata wale wanafunzi, ndipo sasa anaambiwa wale thenashara, wale wanafunzi 12 aliwatuma akawaagiza akiwaambia katika njia ya mataifa msiende. Unajua huyu ni Bwana Yesu ambaye anaongea. Anawaambia katika njia ya mataifa msiende, afadhali shikeni njia kuendea kondoo waliopotea ya nyumba ya nini?
Na nyumba ya Israeli, naam.
Israeli. Unaona? Sasa hapa Bwana Yesu pia alipopata wanafunzi wake akawa anasisitiza kwamba Injili ni sharti ihubiriwe kwa watu waliopotea ambao ni nyumba ya Israeli.
Ambao ni naam, ujue hayo maneno kwa kweli hayasikiki vizuri, yanaanza kuleta baridi ya aina fulani kwamba kama Bwana Yesu alitumwa kwa wana wa Israeli peke yao, sasa wengine wetu ambao tunamwamini basi sehemu yetu iko wapi? Kwani tushapotea kwa kufata mtu ambaye ametumwa kwa Waisraeli peke yao wakati sisi si Waisraeli? Sasa sijui hilo, ningependa tusaidiane sana, manake maandiko mmeyasoma, Qur'ani, Biblia imethibitisha yale ya Qur'ani, ama ni Qur'ani imethibitisha yale Biblia inasema. Sasa nauliza tu ukweli uko wapi? Manake kabla tumalize kipindi cha leo, ningependa sisi wote tufanye uamuzi wa busara. Kama ni kutupa Bwana Yesu kando, na kama vile Bwana Mwalimu Chaka amesema ni kwamba kwa mjibu wa Uislamu ni kwamba mtume ambaye ametumwa kwa mataifa yote ni Muhammad. Bwana Isa ametumwa kwa Waisraeli peke. Kwa hivyo wengine wetu hatuna nafasi ya kumfata huyo Isa. Sasa pengine walimu wangu, naam.
Mwalimu, kidogo tu nimalizie. Katika Qur'ani imesema wazi, na Mwalimu Chaka ndiye ametoa ile andiko akisema kuwa Nabii Muhammad amekuja kwa ulimwengu mzima. Unasikiza?
Aya gani hiyo sikumbuki.
Katika ile sura ya 61 aya ya 6.
Naam, na zipo aya nyingine nyingi.
Unaona zipo aya nyingi kwamba Muhammad amekuja kwa ulimwengu wote.
Naam.
Kwa hivyo yeye baada ya kusema kuwa Isa ametumwa katika Israeli, basi tunaye mtume wetu. Unaona, ambaye tunapaswa kumwamini, ambaye ni Nabii Muhammad. Kwa hivyo kwa mujibu wa Muhammad kunaye yule mtume ambaye tunapaswa kumwamini, kwa sababu huyu Isa tumwachie wana wa Israeli, kisha sisi tunafaa tukumbatie nabii mmoja. Lakini katika Biblia mwalimu, Yesu amezungumza mambo mengi. Amezungumza mambo mengi kuhusiana na vile alivyotumwa, wanafunzi wakazungumza mambo mengi, na pia ukauliza sisi tulioamini Bwana Yesu tumepotea ama tujapotea? Maandiko iko wazi kwamba tumepotea. Unaona? Kwa hivyo naomba usome kwenye kitabu cha Wakorintho wa kwanza 1:18.
Naam, mwalimu.
Naam, Wakorintho wa kwanza
Naam.
sura ya kwanza
Not ile katika 1:18 ile inasema na hapo nao wale katika Kristo wamepotea.
15:18
15:18, naomba usome andiko hilo.
inasema hivi.
Yeah.
Right. 15:18 inasema, na hapo nao waliolala katika Kristo wamepotea.
Unasikia mwalimu, kuna ushuhuda nyingi sana ambazo zimetolewa. Na ushuhuda hizi tumesikia habari za watu wakisema kuwa aliyelala katika Kristo Mungu amweka mahali pema peponi, alazwe mahali pazuri, ili siku ya mwisho atakuwa katika mahali nzuri. Lakini maandiko yanasema kuwa waliolala katika Kristo, ina maana kwamba kama unamwamini huyu Yesu ambaye si mtume wako, ukamwamini katika hiyo njia, kama utakufa kwa huyo Yesu, my friend, umepotea, kwa sababu maandiko yanasema waliolala katika Kristo wamepotea. Na ukiweza kuangalia kuna andiko tu nyingi tu ambazo hata wanafunzi wa Bwana Yesu walipoenda kuhubiri Injili. Unasikia? Ndiposa tukasema tunaangalia mafundisho ndani ya Biblia. Kwa mfano, hawa wanafunzi wa Yesu walitoka wakaenda kuhubiri neno la Mungu. Na hebu sikiliza, walienda kuhubiri neno la Mungu katika nchi gani au kwa kina nani? Kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume 1:19. Hii ni kudhibitisha wazi kwamba Yesu Kristo alipeana. Mwalimu Chaka, naomba usomee andiko hilo. Yesu Kristo alipeana wazi na akasema vile wanafunzi walivyoagizwa Na walipoweza kuagizwa walienda kuendea hawa ambao walikuwa wamepotea, kwa sababu Yesu anasema kwa kondoo waliopotea. Na sisi tuliolala katika Kristo tukimwamini Bwana Yesu, my friend, tumepotea. Kwa hivyo naomba usome andiko hilo.
11:19.
Yeah.
Basi wale waliotawanyika kwa sababu ya ile dhiki iliyotukia kwa habari ya Stefano wakasafiri hata Foinike na Kipro na Antiokia, wasilihubiri lile neno ila kwa Wayahudi peke yao.
Asante. Nitamalizia andiko moja la mwisho kisha nikaende kumpokeza mwalimu wangu Zablon. Maandiko yanasema kunao wale watu waliotawanyika. Hawa ni wanafunzi ambao dhiki baada ya kuingia katika Yerusalemu wakawa wametawanyika. Na wanapotawanyika wanaendelea kulihubiri neno. Wanapolihubiri lile neno, maandiko yanasema kwamba hawakuhubiri neno kwa watu wengine ila kwa Wayahudi peke yao. Wayahudi hawa ni wana wa Israeli. Kwa hivyo kumbuke kwamba miongoni mwa wale wanafunzi walikuwa ni wengi wao walikuwa ni wana wa Israeli. Lakini katika kuhubiri kwao walienda kuhubiri Injili, wakaenda wakaendea wale Wayahudi waliotawanyika, wale Wayahudi waliopotea katika nchi nyingine. Kwa hivyo neno hili hawakulihubiri mahali popote, walienda kuwahubiria wale watu Wayahudi waliotawanyika katika mataifa mengine. Alafu katika andiko la mwisho naomba tu tukaweze kuangalia kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume 13:23. Mungu mwenyewe alitoa ahadi yake, na ahadi yake haiwezi ikabadilika. Kwa hivyo acha tukaweze kuangalia kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume 13:23. Hivi ndivyo maandiko yanavyotuambia kupitia wale mitume ambao Yesu Kristo aliwaagiza kwamba wakaende kuhubiri Injili. Na kuna maandiko tu mengi, Yesu ametumwa kwa wana wa Israeli. Kwa hivyo wewe ambaye umemwamini Yesu Kristo, jua kwamba katika maandiko yamesema tukimwamini katika njia hiyo tumepotea. Kwa hivyo tunafaa tumtafute mtume wetu. Naomba usome andiko hili mwalimu.
Katika uzao wake mtu huyo Mungu amewaletea Israeli Mwokozi, yaani Yesu, kama alivyoahidi.
Naam. Sasa maandiko yanasema kwamba Mungu aliahidi kwamba atawaletea mkombozi. Na Mungu maandiko yanasema kwamba aliwaletea mkombozi hawa Waisraeli kama alivyoahidi. Mwalimu Chaka, kuna wimbo ambao umeimba tangu kuanzia Sunday school. Ahadi ya Bwana haivunjiki milele. Ahadi ya Bwana. Kwa hivyo Mungu alivyoahidi, aliahidi kwamba katika uzao wake mtu huyo Mungu aliwaletea mkombozi kama alivyoahidi. Kwa hivyo ahadi ya ukombozi ipo kwa wana wa Israeli, na ahadi hii haiko katika mataifa mengine. Kwa hivyo ahadi hiyo, Mwalimu Chaka na Mwalimu Zablon, kwa mujibu wa maandiko, Yesu bado anarudi katika nchi ya Israeli.
No, Mwalimu Chaka, naona Mwalimu Otieno amechukua msimamo mkali sana kuhusiana na hili swala kwamba anaashiria wazi kwamba Bwana Yesu ametumwa kwa wana wa Israeli pekee.
Na
Sijui kwa mtazamo wako kwa hili swala utasemaje?
ni kweli ukiangalia hoja ambazo amezileta ndugu yetu, na ndio mtazamo ambao Waislamu wanafundisha, na kwa jicho la haraka haraka unaweza ukakubaliana naye kwa sababu kwamba mbona maandiko yamesema hivyo. Lakini tukianza kuchunguza sasa maandiko ya Biblia na kuyasoma kwa kina na kwa urefu, utagundua kwamba hoja ambazo ndugu yangu Bernard Otieno amezileta ni hoja ambazo kwa kweli ukizisoma kibiblia hazina mashiko yoyote. Kwa sababu gani? Ndio, kuna maandiko ambayo yameonyesha maneno haya ambayo Yesu alisema kwamba sikutumwa ila kwa kondoo wa nyumba ya Israeli, lakini kuna sababu ambayo ilimpelekea Bwana Yesu kusema au kutamka maneno hayo. Kwa sababu wakati Yesu anakuja, jambo la kwanza Biblia inasema amekuja, amezaliwa chini ya sheria, yani chini ya Torati. Na Torati ilishawagawa watu katika makundi mawili. Lakini hukumbuke kwamba hata kabla ya Torati mpango wa Mungu ulikuwa ni kuokoa wanadamu. Tangia pale baba yetu Adamu alipoanguka na wanadamu wakawa wameasi, Mungu alileta ahadi ya kwanza, akasema ataleta mzao wa mwanamke ambao utakuja kumponda kichwa shetani. Na hapo alikuwa anamzungumzia Masihi atakayezaliwa kupitia kwa uzao wa mwanamke.
Naam.
Kwa hiyo mpango wa Mungu kuanzia kitambo ni kuleta wokovu duniani, lakini huu wokovu lazima Mungu angeanzia sehemu.
Ndiposa ukisoma Mwanzo sura ya 12, mwalimu, labda tuende pale katika Mwanzo sura ile ya 12, tuanze aya ya kwanza hadi ya 3. Mungu sasa hakaanza, na ukiangalia kutoka mwanzo kabisa Mungu alimchagua Nuhu na kile kizazi cha Nuhu baada yake.
Mhm.
Lakini hikija sasa kipindi cha zama za Ibrahimu, Mungu akaamua kuanza wokovu pale. Hebu soma sura ile ya 12 kuanzia aya ya kwanza hadi 3.
Sura ya 12 kuanzia 1 hadi 3, hivi ndivyo maandiko yanavyosema katika kitabu cha Mwanzo. Inasema, Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka katika nchi nitakayokuonyesha. Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kubariki na kulikuza jina lako na jina lako na uwe baraka, nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa.
Naam, katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Kwa hiyo Mungu alikuwa anapanga sasa aanze wokovu kwa ajili ya dunia nzima. Lakini ili aweze kuokoa dunia nzima lazima angeanzia sehemu. Ndipo akaenda katika nchi hii akamchukua mtu anaitwa Abraham. Kipindi hiki akiitwa Abraham. Mungu akamwambia sasa, mimi nakutoa toka katika nchi yako Uri wa Kalidayo. Akamtoa kule ili kwamba yeye hawe ndiye chemichemi ya wokovu na ule wokovu uweze kuwafikia dunia nzima. Ndio maana Mungu anasema kupitia wewe dunia itabarikiwa.
Mhm.
Yaani ulimwengu wote utaweza kubarikiwa. Baraka ambayo Mungu anaizungumzia hapa ni baraka ya wokovu. Kwa hiyo Mungu sasa anaanza hapa.
Mhm.
Kisha baadaye sasa Mungu anachagua taifa. Taifa ambalo Mungu analichagua linaitwa Israeli, ambaye ni kizazi cha Ibrahimu kupitia kwa Isaka na Yakobo.
Aha. Mhm.
Na hili limeshuhudiwa na Biblia na Qur'ani pia. Hebu tusome Kumbukumbu ya Taurati kama unaweza ukafika pale, aidha wewe au mwenyekiti. Kumbukumbu ya Taurati sura ile ya 7 aya ya Kumbukumbu sura ya 7 aya ya 6.
Naam, Kumbukumbu 7 aya sura ya 6 aya sura ya 7 samahani, mstari wa 6, maandiko yanasema kwamba kwa maana we utaifa takatifu kwa Bwana Mungu wako. Bwana Mungu wako amekuchagua kuwa watu wake hasa zaidi ya mataifa yote walioko juu ya uso wa nchi.
Kwa hiyo sasa Mungu akamchagua mwana wa Israeli.
Mhm.
Waislamu wanasema Bani Israeli. Akawachagua, anasema nyinyi ni watu wangu haswa kuliko mataifa mengine yote duniani.
Mengine. Naam.
Kwa hiyo sasa hawa wanakuwa ni chemichemi ambapo Mungu ataanzia pale ili aweze kuifikia mataifa mengine yote.
Mhm.
Lengo la Mungu ni kwamba ulimwengu mzima kama alivyomwahidi rafiki yake Ibrahimu ubarikiwe.
Mhm. Mhm.
Lakini hili ulimwengu ubarikiwe lazima angeanza sehemu.
Naam.
Anaanza wapi? Anaanza na Israeli. Na hili jambo limeshuhudiwa hata na Qur'an.
Mhm.
Tusome sura ya 2 aya ya 47. Kiniruhusu naweza nikasoma tu sura ya 2 aya ya 47.
Mhm.
Qur'an inasema hivi, sura ya ng'ombe jike wa rangi ya manjano aya ya 47: enyi wana wa Israeli, kumbukeni neema zangu nilizowaneemesha na nikakutukuzeni kuliko viumbe vingine.
Mhm.
Kwa hiyo Allah kwa mujibu wa Uislamu vile vile anafundisha kama vile Biblia ilivyofundisha kwamba Mungu aliwachagua wana wa Israeli na Mungu akawafadhilisha na Mungu akawapendelea sasa kuliko mataifa mengine.
Naam. Kuliko mataifa mengine yote. Naam.
Ukisoma ile Kumbukumbu tuliyosoma, Mungu anawaambia si kwa sababu mlikuwa wengi, si kwa sababu mlikuwa bora, bali ni kwa sababu Mungu alitaka kuikumbuka na kuitimiza ahadi aliyempa rafiki yake Ibrahimu.
Mhm. Naam, na umefanya vizuri kusema hilo, manake nilitaka nikuulize mbona tu wana wa Israeli wakawa ndio wanachaguliwa? Mbona isiwe ni kabila lingine, au mbona wasiwe ni watu wengine? Mbona tu wana wa Israeli?
Naam, hilo swala ni muhimu kwa sababu Mungu alitaka kufikia kutimiza ahadi yake ya wokovu ambayo kwanza alimpa Adamu, kisha akampa Nuhu na Ibrahimu.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo Mungu anataka watu wote waweze kuokolewa.
Lakini hili afanye hivyo lazima angeanza sehemu.
Naam.
Aya tuliyoisoma vile vile inatiliwa mkazo kwenye Qur'ani sura ya 45 aya ya 16.
Mhm.
Hebu naomba ukaisome.
45:16 inasema, na hakika tuliwapa wana wa Israeli kitabu na hukumu na unabii, na tukawaruzuku vitu vizuri vizuri, na tukawafadhilisha kuliko walimwengu wote.
Naam. Kwa hiyo sasa hapa anasema kama vile Biblia ilivyotangulia kusema kwamba wana wa Israeli waliruzukiwa, Mungu aliwafadhilisha wao.
Mhm. Mhm.
Katika kitabu cha Warumi sura ile ya 9, Paulo anajadili jambo hili, anasema Warumi sura ile ya 9 aya kuanzia ya 3.
Mhm. Mhm.
Kwa maana ningeweza kuomba mimi mwenyewe niharamishwe na kutengwa na Kristo kwa ajili ya ndugu zangu, jamaa zangu kwa jinsi ya mwili, ambao ni Waisraeli, wenye kule kufanywa wana
Mhm.
na ule utukufu na maagano na kupewa torati na ibada ya Mungu na ahadi zake.
Mhm.
Kwa hiyo kumbe wana wa Israeli ndio waliopewa ibada ya Mungu, ndio waliopewa torati au sheria na mitume wakatumwa kwao.
Aha. Mhm.
Ndio maana utaona sasa kwamba hata ukisoma Biblia manabii na mitume waliokuwepo ni wale waliotumwa kwa wana wa Israeli.
Mhm. Mhm. Waisraeli, naam.
Kwa hiyo torati tayari imeshawatenga watu kwenye magrupu mawili, mapote mawili, Waisraeli na watu wa mataifa wasiokuwa Waisraeli, waliotahiriwa na wasiokuwa na tohara ya Mungu.
Mhm. Mhm. Na wa mataifa, naam. Mhm. Mhm.
Kwa Kiingereza tunasema Jews and Gentiles.
And Gentiles, yes.
Kwa hiyo kipindi ambacho Yesu anazaliwa, anazaliwa zama za Agano la Kale, na Agano Jipya alianzi kwa Mathayo 1, la, Agano Jipya linaanza pale msalabani.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa hiyo tukio la kabla, matukio yote ya kabla ya msalaba ni matukio ya Agano la Kale.
Kwa hivyo kwa kifupi.
Sasa ukijua huo msingi sasa ndipo utakuja kugundua yale ambayo mwalimu ameyasoma.
Mhm.
Ni kweli Yesu amesema sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Mhm. Mhm.
Akawaagiza wanafunzi wake akasema, msiende katika njia ya Wasamaria, afadhali shikeni njia kuendea kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Mhm. Wanyumba. Aha.
Akawaambia wanafunzi wake, wakiwafukuza katika mji mmoja, nendani mji wa pili, maana hamtaimaliza miji ya Israeli mpaka ajapo mwana wa Adamu.
Nenda mwingine. Sasa ujue Bwana Yesu hajakuja, manake mwana wa Adamu hapa inamwashiria Bwana Yesu.
Naam.
Maandiko yanasema hawa wanafunzi wake, Yesu mwenyewe ndiye anawatuma, anawaambia waende na hawatakuwa wamemaliza miji za Israeli hata atakapokuja. Kumaanisha hata wakati huu ambapo tunaishi hizo miji hazijaisha. Labda akirudi leo ama akirudi saa hizi itaashiria sasa kuhubiri kumeisha. Lakini tukirudi nyuma kidogo, manake hayo yote yatahitaji mafafanuzi kikamilifu. Sasa kwa ufupi tu, kwa mtu ambaye ameshikilia hili ya kwamba Bwana Isa bin Maryam kwa mujibu wa Qur'an ametumwa kwa wana wa Israeli, baadhi ya aya za Biblia zinaashiria kwamba ni kweli ametumwa kwa wana wa Israeli peke yao, lakini sisi wote tunamwamini. Kwa yule ameshikilia hili wazo kwamba Bwana Yesu ni kwa wana wa Israeli tu, kwa hivyo hakuna haja ya kumwamini, unaweza mshauri vipi?
Naam. Sasa hapa labda tuanze kukagua hoja moja baada ya nyingine.
Aha.
Mfano, andiko la kwanza alilolitoa Mwalimu Bernard ni katika
Mhm.
15:24.
Mathayo 15:24.
Naam.
Sasa hili tuelewe hilo andiko, labda tuanze aya ya 21 pale.
15:24, kitabu cha Mathayo 15:21, samahani. Utaweza kukisoma pale katika kitabu cha Mathayo 15:21, nasema hii mwalimu wangu. Yesu akaondoka huko akaenda kando pande za Tiro na Sidoni, na tazama mwanamke Mkananayo wa mipaka ile akatoka akampazia sauti akisema, unirehemu.
Tulia. Tulia kwanza kabla niendelee. Hapa andiko linaonyesha kwamba Bwana Yesu akaondoka katika mipaka ya Israeli akafika pande za Tiro na Sidoni.
Aha.
Swala la kwanza la kujiuliza, Yesu katumwa kwa wana wa Israeli, lakini mbona anakwenda Tiro na Sidoni ambao kimsingi ni nje ya mipaka ya Israeli?
Mhm. Ya Israeli, naam.
Kwa hiyo kwanza kabisa tukielewa hilo, na mara nyingi Waislamu hawapendi kuelezea jambo hilo, wao wanakwenda tu pale, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Mhm.
Lakini elewa kwanza, Yesu ameondoka katika mipaka ya Israeli, amefika Tiro na Sidoni.
Mhm.
Kisha pale ndipo kuna mwanamke wa mipaka ile anamwendea Yesu.
Mm.
Mkananayo
Ule mwanamke ni Mkananayo.
Ni Mkananao, naam.
Na kwa hiyo kumbe tunapata Wakananayo si nini?
Si Waisraeli.
Si Waisraeli.
Aha.
Endelea.
kasema, unirehemu Bwana, mwana wa Daudi, binti yangu amepagawa sana na pepo. Wala yeye hakumjibu neno. Nao wanafunzi wake akamwendea wakamwomba wakisema, mwache aende zake, kwa maana anapiga kelele nyuma yetu. Akajibu akasema, sikutumwa ila kwa kondoo aliyopotea wa nyumba ya Israeli. Naye akaja akamsujudia akisema, Bwana unisaidie. Akajibu akasema, si vyema kukitoa chakula cha watoto na kuwatupia mbwa. Akasema, ndiyo Bwana, lakini hata mbwa hula makombo yaangukao mezani pa bwana zao. Ndipo Yesu akajibu akamwambia, Mama, imani yako ni kubwa, na iwe kwako kama utakavyo. Akapona binti yake tangu saa ile.
Amina. Kwa hiyo kumbe huyu mama licha ya kwamba ni sio Mwisraeli, ni mwanamke Mkananayo, lakini haja yake ilikuwa ni kwamba mwanaye binti yake aweze kupona, na kweli binti yake alipona.
Mhm. Naam.
Yesu akamwambia waache watoto washibe kwanza, ikiwa na maana kwamba wacha injili ihubiriwe kwa Waisraeli kwanza.
Mhm. Aha.
Maana watoto kama maandiko alivyosema kwenye Warumi, Waisraeli ndio wale wenye kufanywa wana na kupewa ahadi za Mungu. Kwa hiyo kwanza mpango wa Mungu ni kwamba injili ianze na Israeli, wokovu uanze na Israeli, kisha huu wokovu uweze kuwafikia mataifa mengine yote.
Mhm. Mhm. Mataifa.
Na ndio maana huyu mwanamke licha ya kwamba ni Mkananayo, bado halipoinua macho yake kwa imani akamwambia Bwana na mwana wa Daudi.
Mhm.
Kwa hiyo akamtambua Yesu kwamba ni Bwana na mwana wa Daudi.
Mhm.
Tunaona kwamba licha ya kwamba hakuwa Mwisraeli, lakini haja yake imetimizwa. Lengo lake lilikuwa ni binti yake apone.
Lakini apone. Kwa hivyo Bwana Yesu akamtumikia asiyekuwa Mwisraeli, akatimiza utume wake.
Na hapo Yesu alikuwa anawafundisha wanafunzi wake kwa kuyasema yale maneno kwamba sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea.
Mhm. Mhm.
Alikuwa anaipima imani ya yule mama kwamba je, yule mama okay, Yesu atamwambia hivyo aondoke?
Mhm.
Lakini yule mama hakuondoka, akazidi kumlilia Mungu na kumwambia ndio, hata mbwa hula
Hata umbwa.
Mhm.
makombo yaangukayo katika meza ya bwana zao.
Mhm.
Ndipo Yesu alipoiona imani yake. Na hili jambo la Yesu kupima imani ya watu sio tu kwa huyu mwanamke, lakini hata kwa wanafunzi.
Naam.
Hata kwa wanafunzi mara nyingi alikuwa akisema maneno ya kuipima imani yao.
Alili.
Anawauliza, enyi wenye imani haba. Unaona?
Lakini Mwalimu Chaka, kuna ile aya uliyoitoa ambayo ilisema kwamba hamtakuwa mmemaliza miji za Israeli hata atakapokuja mwana wa Mungu. Bado ina uzito fulani kwa sheria kwamba injili hii ni kwa wana wa Israeli na kabla aje Bwana Yesu mambo yatakuwa tu ni kwa Waisraeli. Ningependa nijue maana yake, lakini kabla labda niweze kuelewa maana yake kamili, je, kuna aya zingine ambazo zinaashiria kwamba Bwana Yesu ametumwa kwa Waisraeli na maelezo yake ni yapi, mwalimu?
Mwalimu, pengine nirudi katika hii aya ya 15.
Mhm.
Unajua mara nyingi kuna wale wafugaji wa umbwa, na umbwa anapokula makombo yaangukayo mezani pa bwana zao, hata kando na kuanguka, we kama ni mfugaji wa umbwa utakuta ya kwamba si rahisi umpikie umbwa wako chakula.
Mhm.
Mara nyingi ukila unamtupia nje, unamtupia kwa sakafu, mara kwa nini, angangana naye kule, unaona.
Mhm. Mhm. Mhm.
Lakini yule umbwa anapokula, yeye huwa hajui kwamba anakula makombo.
Mhm.
Yeye haja yake ni kushiba, unaona.
Mhm. Naam.
Ale makombo, ale kutoka sufuriani ama katika bakuli, haja ya umbwa ni kushiba.
Mhm.
Kwa hivyo huyu mwanamke Hakuona namna yake jinsi alivyoambiwa kwamba si vyema kuchukua chakula cha umbwa, lakini kwa akili yake alijua ya kuwa hata kama ni hivyo, mimi ninachohitaji, nahitaji chakula. Mtoto wangu amepagawa na mapepo.
Mhm.
Hata kama itabidi nikule hayo makombo, lakini nimekula chakula. Kwa hivyo aliweza kula chakula ambayo ni neno la Mungu, na mwishowe alipokula hakuwa tofauti.
Mhm.
Haikumfanya awe tofauti na Mwisraeli kwa sababu wote wamekula chakula kimoja.
Mhm.
Unaona?
Mhm.
Mwisraeli amekula, wanafunzi wamekula chakula, lakini cha ajabu ni kwamba hawa wanafunzi waliposikia vile wakamwambia Bwana Yesu, huyu anapiga kelele. Unasikia? Kwa hivyo mwalimu, mara ngapi tumeweza kuambia watu kwamba tunaenda kuhubiri Injili, lakini unaambiwa kwamba kuna watu mahsus hawezi kuwafikia kwa sababu wanapiga, ni kama wanapiga kelele, hawezi wakalipokea neno la Mungu.
Mhm.
Na mara nyingi kama Wakristo tumeweza kusema maneno kama haya kwamba watu fulani hawawezi wakalisikia neno la Mungu, mtu fulani hawezi kuokoka. Yaani inakuwa ni kama huyu mwanamke, tumekuwa kama wanafunzi kwa Bwana Yesu. Tunasema kuna watu ambao hata wakipiga kelele hawawezi wakapokea chakula, lakini kwa kule kupiga kwao kelele, wakija kwa Bwana Yesu katika njia ya imani, kwangu inaweza kuwa kwamba wanapiga kelele, lakini wakija kwa Yesu kama huyu mwanamke alivyokuja katika njia ya imani, atakula the same food ambaye huyu anayesema anapiga kelele pia aliweza kula.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo cha muhimu ni kuweza kula chakula ambacho ni cha Bwana Yesu.
Mhm.
Yeah. Ndipo najifunza hapa kwamba kando na kusema si kutumwa ila kukondoa waliopotea nyumba ya Israeli, yule mama alikubali na akakubali kula chakula.
Manake huyu ambaye anamzungumzia hapo si Mwisraeli.
Si Mwisraeli.
Naam, lakini je, kuna hoja aya zingine ambazo zinatumika kwa kutaka kuweka hilo nguvu zaidi kama gani sasa?
Yeah, kuna aya kama hivyo nilivyoweza kutoka katika kitabu cha Mathayo 10:5, lakini Mwalimu Chaka kuna kitu amezungumza hapa cha maana sana.
Mhm. Mhm.
Anasema walipotawanyika katika vikundi viwili, kundi la Wayahudi ama Waisraeli na kundi la mataifa ambao liliweza kugawanya makundi haya mawili.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo unapokuta kwamba Bwana Yesu anaposema vile, alikuwa anazungumza na kundi la kwanza. Unasikia? Kundi ambalo ni Israeli.
Mhm.
Ndiposa akasema si kutumwa, lakini kuna kundi la pili. Lakini kabla hakuna hicho cha Mathayo 10:5, mwalimu wangu Chaka.
Mathayo 10:5,
Yeah. Ama 10:23.
tukianza tu mwalimu, hata hiyo Mathayo 10 tukianza aya ya pili, kuna jambo pale tunaona.
Naam.
Na majina ya hao mitume 12 ni haya: wa kwanza Simoni aitwaye Petro, Andrea nduguye, Yakobo wa Zebedayo, Yohana nduguye, Filipo, Bartholomayo, Tomaso na Mathayo mtoza ushuru, Yakobo na Alfayo na Thadayo, na Simoni Mkananayo. Kwa hiyo kumbe hata katika wale wanafunzi 12 yupo Simoni Mkananayo.
Mhm.
Yule mwanamke alikuwa ni Mkananayo.
Kana nayo.
Mhm.
Kumbe hata wanafunzi wa Yesu yupo pia Mkananayo. Sasa vipi akawa Yesu na mwanafunzi Mkananayo ni wakati yeye ametumwa kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli tu?
Mhm.
Hapo inatuambia kwamba Yesu alikuwa anaipima imani ya yule mama.
Mhm.
Kwa hiyo na anaposema kwamba hamtaimaliza miji ya Israeli, Yesu akisema miji maana yake ni watu, na kila kizazi wanazaliwa watu.
Mhm.
Mpaka atakaporudi watu wanaendelea kuzaliwa, na kwa sababu watu wanaendelea kuzaliwa panahitaji la injili kuhubiriwa.
Kuzaliwa, naam. Mhm.
Kwa hiyo Yesu aliposema hile, ana maana kwamba sasa kwa sababu amesema hivyo basi hakutakuwa na injili kuondoka pale na kufika katika mipaka ya nchi zingine.
Ya nchi zingine, naam.
La, kwa sababu Bwana Yesu amesema katika Yohana sura ya 10 aya 16.
Mhm. Naam.
Yohana sura ya 10 aya 16.
Yohana sura ya 10:16 nasema hivi.
Naam.
Kwenye 10:16 Yohana maandiko yanasema hivi. 10:16. Na kondoo wengine ninao ambao si wa zizi hili.
Na kondoo wengine ninao ambao si wa zizi hili, akiwa na maana sio wa Israeli.
Na hao nao imenipasa kuwaleta, na sauti yangu wataisikia. Kisha kutakwako kundi mmoja na mchungaji mmoja.
Anasema na hao inapasa niwalete. Sasa swali, anawaleta kivipi?
Mhm.
Anawaleta kutoka wapi?
Mhm.
Hii ndio swali kuu ambalo tunastahili tujiulize. Anasema na hao pia inapasa niwalete. Hebu naam.
Ngoja mwalimu anasema kundi hilo, unakumbuka umefundisha kundi la kwanza la Israeli.
Mhm.
Na Yesu anasema kwamba na kondoo wengine ninao ambao si wa
Wazizi hili.
Wazizi hili.
zizi hili.
Aha.
Unaona?
Naam.
Na ukiangalia zizi Mwalimu Chaka ametueleza kwamba kulingana na maandiko kulikuwa na zizi la Israeli, kondoo la Israeli. Unaona? Na Bwana Yesu anasema si wazizi.
Hili la Israeli.
Unaona, si wazizi, lakini itakuja kuwaleta ili kuwe na mchungaji.
Naam.
Mmoja
Sasa hawa chunga hii zizi ambalo si zizi la Israeli, mwalimu wangu.
Na ikiwa na maana kwamba sio Waisraeli, ni watu wa mataifa.
Yeah.
Kwa hiyo atakapowaleta sasa hakutakuwa tena na Waisraeli na watu wa mataifa kama Torati ilivyowatenga.
ilivyowatenga. Naam.
Tukisoma katika Waefeso, naomba unisomee tu kwa utaratibu Waefeso sura ya 2 kuanzia aya 11.
Naam, Waefeso 2 kuanzia 11 inasema, kwa ajili ya hayo kumbukeni ya kwamba zamani ninyi mlio watu wa mataifa kwa jinsi ya mwili.
Sasa naomba tuende polepole. Paulo anasema kumbukeni zamani zile ninyi mlio watu wa mataifa kwa jinsi ya mwili.
Ya mwili.
Ya mwili, naam.
Kwa hiyo kumbe kwa jinsi ya mwili tulitengwa, kwa maana kwamba sisi ni Gentiles, sisi ni watu wa mataifa. Endelea.
Na inasema mnaoitwa wasiotahiriwa.
Yaani tuliitwa wasiotahiriwa kwa maana kwamba tohara alipewa Israeli, tohara ya Mungu. Japo kuna makabila mengine yasiyo Waisraeli walitahiri, lakini haikuwa tohara ya Mungu. Kwa hiyo Biblia inawaita uncircumcised, wasiotahiriwa, Gentiles.
Gentiles, yes.
Endelea.
Inasema na wale wanaoitwa waliotahiriwa, yaani tohara ya mwilini iliyofanyika kwa mikono, kwamba zamani zile mlikuwa hamna Kristo.
Sawa. Zamani zile mlikuwa hamna Masihi, hamna Kristo. Maana Kristo alitumwa kwa wana wa Israeli, alikuwa kwao, ndiyo.
Mmefarakana na jamaa ya Israeli,
Tulikuwa tumefarakana kwa maana kwamba hatuelewani na jamaa ya Israeli.
wageni wasio wa maagano ya ahadi ile.
Wageni wasio wa maagano. Ndio maana utaona kwamba Mungu alikuwa anawaambia Waisraeli, msile chakula hiki, lakini unaweza ukampa mtu wa mataifa. Usifanye hiki, lakini mtu wa mataifa alikuwa anaruhusiwa kukifanya kile jambo. Kwa hiyo sisi hatukuwa watu wa maagano. Endelea.
Naam, inaendelea kusema mlikuwa hamna tumaini, hamna Mungu duniani.
Tulikuwa hatuna Mungu, tuliabudu Omweri, tuliabudu Ngai wa Kirinyaga, sijui nini. Yaani tuliabudu miungu. Tulikuwa hatuna Mungu kwa sababu Mungu wa kweli alijifunua kwa wana wa Israeli.
Naam, inamalizia mstari wa 13 nasema lakini sasa.
Sasa ukisikia, ndugu mtazamaji, ukisikia neno lakini, maana yake unapatilisha kila kitu ambacho kilikuwa mbeleni. Sasa pale anasema lakini sasa kuna tumaini.
Kuna tumaini.
Inasema lakini sasa katika Kristo Yesu ninyi mliokuwa mbali hapo kwanza mmekuwa karibu kwa damu yake Kristo.
Amen, haleluya. Kwa hiyo sasa kumbe tumepata ukaribu kupitia kwa damu ya Yesu Kristo.
Inasema mstari wa 14 inasema kwa maana yeye ndiye amani yetu, aliyetufanya sisi sote tuliokuwa wawili kuwa mmoja, akakibomoa kiambaza cha kati kilichotutenga.
Maneno haya ni matamu sana. Kwa hiyo kumbe zamani tulikuwa ni mapote mawili, lakini sasa ametufanya kuwa mmoja, akakibomoa kiambaza kilichotutenga. Ni nini hicho kilichotutenga? Kuna kitu kilichotutenga, anaendelea kusema.
Naye akisha kuondoa ule uadui wa mwili wake, ndiyo sheria.
Hakuna, soma vizuri.
Inasema, wacha nianzie 14 vizuri. Kwa maana yeye ndiye amani yetu,
Yeye Yesu ndiye amani yetu.
aliyetufanya sisi sote tuliokuwa wawili kuwa mmoja, akakibomoa kiambazi cha kati kilichotutenga. Naye akisha kuondoa ule uadui kwa mwili wake, ndiyo sheria ya amri zilizo katika maagizo, ili afanye hao wawili kuwa mtu mpya mmoja ndani ya nafsi yake, akafanya amani.
Akafanya amani. Kumbe kitengo kilichokuwa kitutenga ni sheria. Kwa hiyo pale msalabani sasa inaendelea kusema kwamba akakibomoa kile kiambaza, akafanya amani. Malizie.
16 inasema akawapatanisha wote wawili na Mungu katika mwili mmoja kwa njia ya msalaba, akisha kuufisha ule uadui kwa huo msalaba.
Sawa.
Akaja akahubiri amani kwenyu ninyi mliokuwa mbali, na amani kwao waliokuwa karibu.
Mbali.
Kwa maana kwa yeye sisi sote tumepata njia ya kumkaribia Baba katika Roho mmoja.
Natosha. Kwa hiyo sasa kumbe tena hatupo katika uadui wa zamani kwa sababu umeshagomelewa pale msalabani. Sasa ndugu zetu wa Kiislamu wamebaki pale kwa sababu wamelikataa swala zima la msalaba.
Na mwalimu, adui ilikuwa ni
Sasa tatizo ni msalaba.
Tatizo ni msalaba,
Aha.
alafu
kwa sababu Torati ilishatutenga na Torati haikamiliki. Yani zile sheria za kwanza ambazo zimetutenga hazikamiliki mpaka Agano Jipya lianze, na Agano Jipya halianzi mpaka kwenye tukio zima la msalaba.
Lianze, naam. Kwa hivyo linakamilikia msalabani.
Linakamilikia msalabani. Ndio maana sasa Yesu atakapotoka msalabani anakuja na amri mpya. Anasema kwa mfano Mathayo sura ya 28 aya 18. Maandiko inasema akaja Yesu kwa akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani.
Na dunia.
Basi enendeni kwa mataifa yote mkawafanye kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu, na tazama niko pamoja nanyi mpaka mwisho wa dahari. Sasa andiko hilo peke yake linakuonyesha kwa nini Yesu asiseme hayo maneno kabla ya msalaba.
Naam, nadhani unaleta wazo nzuri sana kwamba sehemu nyingine tunaona Bwana Yesu anaambia wanafunzi wake sasa, enendeni ulimwenguni kote mkahubiri neno langu.
Tayeb. Naam.
Sasa ujue unaposema hivyo inanikumbusha ile aya ambayo ilisema ametumwa hawatakuwa amemaliza kwa mataifa ya wana wa Israeli hata atakaporudi tena. Kumbe sasa sijui nikisema kwamba haya mataifa ya wana wa Israeli ni mojawapo ya ulimwengu wote, nitakuwa nimekosea?
Kabisa, hujakosea, hujakosea kwa sababu utume wa Yesu ulikuwa na mahali ulipoanzia, lakini makusudio ya Mungu hayakuwa yaishie pale tu.
Naam.
Mfano, tusome katika Yohana sura ya 4. So, Yohana sura ya 4 tusome aya ya 18 pale kwanza, alafu tutaingia katika aya ya 21.
Naam, Yohana
18.
4:18, maandiko matakatifu yanasema kwamba kwa maana umekuwa waume watano, naye ndio hiyo naye
Naam. Umesoma haya ya 18, 19.
Niko kwa 19, acha nianzie 17.
Anza 18. Naam. 18 tu.
18, kwa maana umekuwa na waume watano, naye uliye naye sasa siye mume wako, hapo umesema kweli.
Hapa ni mazungumzo ya Yesu anayezungumza na yule mwanamke ambaye alimwendea pale kisimani. Naomba ende aya ya 21.
21 inasema kwamba Yesu akamwambia, mama, unisadiki, saa inakuja ambao hamtamwabudu Baba katika mlima huu wala kule Yerusalemu. Ninyi mnaabudu msichokijua, sisi tunaabudu tukijuacho, kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi.
Inatosha. Kwa hiyo hapa Bwana Yesu anazungumza na yule mama ambaye huyu mama ni Msamaria. Kumbuka aliwaambia wanafunzi wake katika njia ya Wasamaria msiende.
Msiende. Naam.
Lakini yeye mwenyewe kwa sababu ni kiongozi alikwenda kule, akamlingania yule mama, anamwambia mama unisadiki. Maanake kwamba mama uniamini.
Niamini. Naam.
Yesu mwenyewe anamwendea mtu asiyekuwa Mwisraeli anamwambia mama uniamini. Sasa kwa nini anamwambia yule mama uniamini wakati yule mama si Mwisraeli?
Si Muisraeli.
Inasema katika aya ya 39, na katika mji ule wa Samaria wengi walimwamini kwa sababu ya neno la yule mwanamke aliyeshuhudia kwamba ameniambia mambo yote niliyoyatenda. Basi wale wa Samaria walipomwendea walimsihi akae kwao, na akakaa huko siku mbili. Watu wengi zaidi wakaamini kwa sababu ya neno lake. Wakamwambia yule mama, yule mwanamke, sasa tunaamini wala si kwa sababu ya maneno yako tu, maana sisi tumesikia wenyewe, tena twajua kuwa hakika huyu ndiye Mwokozi wa ulimwengu. Kwa hiyo baada ya kumsikiliza Yesu, wale wa Samaria wakagundua kwamba huyu Yesu hakika ni Mwokozi wa ulimwengu.
Walimwita wakakaa nao siku mbili na wakaona.
Siku mbili wakakaa naye na wakaona na wakahakikisha kwamba kumbe, lakini kwa mpango wa Yesu au kwa mpango wa Mungu huwa haukuwa wakati wao. Wakati wao ulikuwa unakuja, na ulipotimia ndipo sasa Yesu anawaambia wanafunzi wake katika Matendo ya Mitume sura ya kwanza baada ya ufufuo, labda usome pale Matendo ya kwanza kuanzia aya ya 6. Sura ya kwanza kuanzia aya ya 6.
Matendo inasema, basi walipokutanika wakamuuliza wakisema, je, Bwana, wakati huu ndipo unapowarudishia Israeli ufalme?
Tulia kwanza. Wanafunzi wanakutana na Bwana Yesu mfufuka. Wanamwambia, je, wakati huu ndipo utakapowarejeshea Israeli ufalme?
Sababu wao katika mawazo yao walikuwa wanajua kwamba Masihi atakapokuja atakuja kama mfalme kwa wana wa Israeli, kama mtawala kwa wana wa Israeli.
Mhm. Mhm. Mhm.
Lakini Yesu anavyokuja anazungumzia mambo ambayo hawakuyaelewa. Kwa hiyo hata baada ya ufufuo bado wanamuona kama mwokozi wa Israeli tu.
Mhm.
Wanamwambia, je, wakati huu utawarejeshea Israeli ufalme?
Je,
Yesu akamaliza kwa kusema nini?
Yesu akamaliza akawaambia, si kazi yenu kujua nyakati wala majira Baba aliyoyaweka katika mamlaka yake mwenyewe.
Sawa.
Lakini mtapokea nguvu akisha kuwajia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi.
Sasa mwalimu, nifikie hapo kwa sasa, lakini nataka uangazie mambo hayo.
Mhm. Na.
Yesu amesema hakisha kuwajia Roho Mtakatifu juu yenu mtakuwa mashahidi.
Mhm. Mhm.
Kumbe jambo la kwanza la kujua kwamba mtu ame Roho Mtakatifu ni anafanyika shahidi.
Mhm.
Si hata ananena kwa lugha ama anafanya nini, lakini atakuwa witness, atakuwa ni shahidi wa Yesu.
Mhm. Naam.
Kwanza anaanzia wapi? Yerusalemu. Unaona?
Naam.
Kisha Uyahudi nzima.
Aha.
Kisha unakwenda wapi?
Samaria.
Samaria, kule ambapo alikuwa amewaambia wanafunzi msiende.
Mhm.
Kwa nini msiende?
Aha.
Kwa sababu muda wake ulikuwa hujafika.
Aha.
Lakini sasa kwa sababu umefika, amewapatanisha hawa kuwa mmoja, basi nendeni kwa Wasamaria, kisha anasema hadi ulimwengu mzima.
Aha. Naam. Na. Mhm.
Kwa hiyo kwamba wokovu sio tu kwamba ulikuwa uanze nje ya mipaka ya Israeli. Kwanza walikuwa waanze na pale, kwa sababu tukio zima la msalaba na wokovu umeanza pale Yerusalemu.
Naam, wacha tufikie hapo kwa sasa hivi na asante sana. Nikirudi kwako mtazamaji wangu, naamini unaelewa ni wapi tunakoelekea. Tayari tumeona kwamba Bwana Yesu anapotumwa kumbe ni habari za wokovu kwa ufupi. Hazikuwa tu habari za utume na ziishie hapo. Bwana Yesu amekuja kwetu ili aweze kuokoa ulimwengu wote. Lakini kwa kuelewa kwa kawaida, watu wengi wangependa sana isikike ni kwa wana wa Israeli pekee. Sijui ni kwa nini, labda walimu wetu watatufafanulia hilo zaidi na zaidi. Lakini kwa sasa hivi tunaenda kuzama kidogo, kisha tukirudi tena tutaendelea mbele kuelewa zaidi mbona Bwana Yesu kasema alitumwa kwa Israeli, lakini baadaye maandiko yanaashiria wazi kwamba ametumwa kwa ulimwengu wote. Kumbuka kututumia ujumbe mfupi katika 22232, yani 22232, tutakuwa tukiupitia. Zidi kukaa nasi.